Kwa hiyo leo tunapozungumza hapa, hatuongei tu hapa na mkulima wa kawaida, tunaongea na mzalishaji wa mbegu, na mbegu hiyo inapatikana hapa. Tulifanya kazi nzuri katika hilo eneo na nataka nieleweke vizuri. Mtakumbuka wale ambao mlikuwa mnajihusisha moja kwa moja na kilimo cha pamba, kuna kiwanda kilichokuwa kimekaa miaka 20 pale Manonga, kilikuwa hakifanyi kazi. Katika jitihada zilizojitokeza katika wilaya ya Igunga, pamoja na hizo ambazo nimesema za mbegu, wawekezaji walitoka kutoka Kilosa wakaja hapa wakajiunga na wenzao wa Gemesabo, na kwa hiyo wakafufua kiwanda kile, kiwanda ambacho kilikuwa hakifanyi kazi kwa muda wa miaka 20. Kiwanda kile kikafunguliwa na kikawa na watumishi wapatao 320 na zikapatikana shifti pale zipatazo 3. Hapa na pale kumekuwa kuna kwikwi, lakini tumesema hatutakubali na tumeushauri uongozi wa mkoa na wa wilaya kuhakikisha kwamba kiwanda kile kinaendelea kufanya kazi yake kwa ajili ya kuleta neema na baraka kwa ajili ya wananchi wetu wa hapa Igunga. Uwekezaji wa kimkakati unaweza kwa kusaidia mambo manne makubwa. La kwanza, unapata limbikizo la mtaji. La pili, unapata science na teknolojia ya kisasa. La tatu, unapata ajira kwa ajili ya wananchi wako. Na nne, unapata kitu kinachoitwa mapato ya serikali. Halmashauri ya wilaya Igunga hapa tunapozungumza, kwa kila kilo itakayouzwa hapa, uwe na hakika kwamba inapata 3% ya kitu kinachoitwa mauzo ya mazao, iwe ni mihogo, iwe ni miwa, iwe ni mpunga, ikiwemo pamba, tunapata kila kilo tunauza hapa 3%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili zao ni zao la kimkakati, lakini hatuishii hapo. Sisi hapa tunalima hapa mahindi, lakini tunalima pia na mpunga. Na leo tunapozungumza hapa, kama tukilima mpunga na mahindi kama tunavyolima hapa, na tukawa hatuna chanzo kingine cha mapato, uwe na hakika kwamba mkulima unayenisikiliza, utafika mahali wakati wa kuvuna mahindi na mpunga wako utauza kwa bei ya kutupa. Kwa hiyo tunapokuja na zao la kimkakati kama pamba hapa, maana yake ni kwamba hela utakayoipata kutokana na mauzo ya pamba itasimama kama kinga kuzuia wewe usije ukapapatika ukaenda ukauza wewe mpunga wako kwa bei ya kutupa na mahindi kwa bei ya kutupa. Unisikilize vizuri mwananchi unayenisikiliza, aliyeko hapa mbele yangu na wale walioko kule katika mtandao mnaonisikiliza. Kuishi ni kujifunza na kujifunza ni kuishi vizuri zaidi. Sisi hapa tuna hakika, tukileta hapa zao la pamba lina kitu kinachoitwa bei elekezi. Mwaka jana bei elekezi ilikuwa shilingi 1050. Leo mmesikia matamshi yameshatoka, bei elekezi ni shilingi 1560. Na leo ukiangalia katika matangazo na mbao utaona wanunuzi wamekwenda, watazungumza wenyewe wako hapo, wamekwenda mpaka shilingi 1800 watawatangazia. Kwa hiyo ukipata hela yako sasa hivi tunapozungumza ya pamba, na leo tunakwenda kupima leo pale pamba, wakulima watalipwa hela zao taslimu pale pale. Tumeingia kwenye sera inaitwa nipe nikupe, uso wa uso, hakuna kukopeshana mazao hapa. Kwa hiyo hapa mtu atachukua hela zake hapa, kama amelima mahindi na kama amelima mpunga na amepata kidogo, kwa maana hakufanya vizuri kwa sababu ya hali ya hewa, uwe na hakika kwamba huyu mtu akipata hela yake, wakija wachuuzi wa kitu kinachoitwa mahindi na mpunga, atadengua, anasema mimi siuzi, na ngoja mahindi na mpunga vitakapoadimika nitauza. Kwa hiyo pamba itatumika kama kinga ya kuzuia usije ukapapatika ukachacharika ukauza mahindi yako na mpunga wako kwa bei ya kutupa. Leo tunazungumza habari ya bei elekezi ya kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa pamba. Mimi sipigi vita mimi mpunga, nitakuwa mwenda wazimu. Sipigi vita mimi mahindi, Ninachosema hapa, mzee mashuhuri ambaye umewahi kuwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi hapa hapa Igunga, kulima mahindi, kulima mpunga, kulima mhogo, kulima mchicha, kulima pamba ni sifa muhimu kwa mkulima mmoja huyo huyo. Ndicho nasema hapo. Usije ukasema wamekuja wakasema tuachane na mahindi, tuachane na mpunga, tulime pamba. Sijasema hivyo. Ninachosema ni kwamba ndani ya pamba unaweza ukasimama imara ukasubirisha mazao yako. Pamba itakusaidia kukinga ili usije ukauza mahindi, ukauza maharage, ukauza mpunga kwa bei ya kutupa. Uliwahi kusikia wewe wanakuambia hii bei elekezi ya mchicha? Uliwahi kusikia? Uliwahi kusikia bei elekezi ya papai? Unataka kuniambia papai sio muhimu? Lakini sisi huko unatoka wakati mwingine unakwenda kutafuta papai. Hasa wakikwambia vitamini imepungua, wanakwambia basi chukua mahindi, lakini hasa hasa nenda kachukue machungwa, papai, parachichi na kadhalika. Kama damu imepungua, wanakwambia kachukue mchicha na spinach, wanakueleza. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kukwambia kwamba eti kulima papai ni kitu cha ovyo, lakini bei elekezi pamba. Ukienda kumuuliza kwa nini wewe nilikwenda pale walikuwa wananiuzia mpunga kwa bei ya che, siku hizi hawaniuzii tena, imekuwaje? Anakuambia wamelima pamba na wamepata hela ya pamba. Kwa hiyo ndio maana unaona wanadengua. Unaweza kuona umuhimu wa pamba katika eneo hilo. Wananchi, mimi ni yule yule niliondoka hapa nikiwa kama mkuu wenu wa mkoa. Kuna waliofurahi nimeondoka, lakini walio wengi walisikitika. Nimerudi tena Kinyemela, ni balozi wa pamba Tanzania, ngoma draw. Kwa mpira umerudishwa katikati hapo. Sasa unaweza ukasema kwani unaweza ukasukuma ndani watu kama ulivyokuwa unafanya? Swali langu na kuchongea je, bila kubambikiza je? Kuchukua orodha hapa nikaipeleka kwa mkuu wa wilaya, hawa wamechanganya mazao, nitashinda. Kuchukua orodha hapa nikaipeleka kwa Dr. Batilda Burian mkuu, hawa nimewakuta hawa wamekaa wanachanganya mazao, hawapalilii, hawapunguzii, humo humo wameweka na hoho, humo humo wameweka na bamia, humo humo wameweka na mahindi, wamechanganya. Na iko sheria inayosimamia jambo hili, sheria namba 2 ya mwaka 2001 ambayo ilifanyiwa marekebisho na ambayo iliwekwa katika kanuni mwaka 2011. Zikawekwa kanuni 10 ambazo tumewapitisha moja baada ya nyingine zinazosimamia zao la pamba. Sheria hiyo tunahitaji hapa, wananchi mnaonisikiliza hapa, iliwekwa pale ili isimamie sekta ndogo ya pamba hapa nchini, na ndiyo iliyozaa bodi ya pamba ambayo imepewa mamlaka na madaraka ya kuratibu na kusimamia kilimo cha pamba hapa nchini. Naomba mnisikize vizuri wananchi. Tukapitia kwenye hizo kanuni za mwaka 2011 moja mpaka ya mwisho. Ya mwisho ni hii tunayozungumzia hapa, ambayo sasa ni ya kwenda kuvuna pamba. Mara ya mwisho tulipopita hapa kwa semina hizi ambazo tumekuwa tunaziendesha, tulikuwa tunazungumzia habari ya kunyunyuzia dawa. Niruke zile nyingine kwa sababu kwa kweli kama vile tumeshazipita. Kama tutakwenda tutaingia tena kwenye msimu unaokuja, tutapitia kule, kama vile tunapomshika mtoto mdogo mkono akatisha barabara asigongwe na magari, ndivyo tutakavowashika hata tunapokwenda katika hatua ya pili. Kwa maneno mengine, tutakuwa tumewafikisha darasa la 7. Sasa hivi tuko form 2, tunataka tuwapeleke mpaka form 4. Tukimaliza hapo tunakwenda form 5 na form 6. Baada ya hapo tunakwenda chuo kikuu. Na tukirudi tena hapa Berlin, mwenyekiti utakuwa unaniambia nenda mbele. Sisi tumeshakuelewa, tumeshaelewa jambo hili. Hatuwaachii mpaka mtumalize. Na Tabora kama nilivyosema kwenye lile kongamano lile la uwekezaji, safari hii tutatoboa. Tutahakikisha kwamba tunatoboa kwanza, tukizingatia kwamba sisi ni wazalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tumekwenda na hatua hiyo. Hatua ile ambayo tulimalizia kuja kwenye hii hatua ilikuwa inahusu habari ya kunyunyuzia, na tukazungumza habari ya wadudu wanaitwa kidung'ata, mdudu anaitwa chawajani, mdudu anaitwa kangambili na mdudu anaitwa funza. Sina haja ya kuingia kwenye undani, nimzungumzie moja tu, chawajani.
Cha wajani anachofanya ananyonya rojo lote lililoko katika majani ya pamba yako. Cha wajani anachofanya ananyonya ute wote ulioko katika majani ya pamba yako. Na anafika mahali cha wajani analifanya shamba lako linaonekana kama vile limemwagiwa maji ya moto. Huyu cha wajani huyu anachofanya ni kwenda kuvuruga mfumo wote wa kuzalisha chakula cha mmea. Na kama ukishavuruga mfumo wa kuzalisha chakula cha mmea, uwe na hakika kwamba hutakuwa na kitu kinachoitwa mmea pale, mambo inakufa. Na ukisoma yale makabrasha ambayo tuliwapatia yanasema ukicheza na hao wadudu niliokutajia wakiungana na chawa jani, chawa jani ambaye anasema ndiye anayekwenda kuvuruga mfumo, kiwanda kile kinachozalisha chakula cha mmea anakivuruga. Ni mdudu mdogo anaruka, angalia kidole changu, aonekane vizuri, lazima uangalie kwa makini, lakini ruka yake ni kama jinsi, lakini uharibifu wake ni mkubwa, hujapata kuona. Tukaleta dawa hapa. Zamani tulikuwa tunatumia dawa inaitwa Insecticide, tukawa tunatumia dawa inaitwa Duduba, tukatumia dawa inaitwa Duduo, tukatumia dawa zinaitwa Kareti, tukatumia dawa hapa za aina mbalimbali, Ruruka, zote tumekuwa tunatumia. Na kidogo kidogo kufuatia utafiti ambao tumekuwa tunafanya, tukaja na dawa nyingine mpya, tumetumia Benzacar, tumetumia kitu kinaitwa Monstro, tumetumia dawa zinaitwa Serikata, tumetumia dawa zingine zinaitwa Badrock na nyingine zinaitwa Citicron. Mengine unaweza kung'oka hata meno hapo, lakini tunataka tupate uelewa mpana, na tukatumia hizo dawa kuelekeza jinsi ya kupiga, tukaonyesha jinsi muda wa kupiga, namna ya kutumia nozo za kutumia, tukazungumzia namna ya kupiga juu chini, tukazungumza habari ya kuhakikisha kwamba hatupigi wakati kuna umande. Kwa nini? Maji yanachuruzika, dawa inachuruzika, na kwa hiyo tunafika mahali inatiririka na inakuwa hola. Kwa hiyo tukafika mahali tukaelekezana vizuri mpaka hapo tulipofikia. Na sasa nikisema kwamba tunaingia katika hatua ya kuvuna, haina maana kwamba kule nyumbani ama una pamba yako shambani na imepasuka na kuna wadudu usipige dawa, unatakiwa ukung'ute.